Karibu mtazamaji wa simulizi za hadithi za Kiswahili. Leo na kukaribisha, ambatana nami mwanzo wa hadithi hii hadi mwisho. Hadithi yetu inaitwa Simu ya Mzimu, hadithi ya uchawi na ulimwengu wa roho. Kijijini mlimani, chini ya kivuli cha mlima Kilimanjaro, muda ulipita kama mchana wa jua kali hadi siku ambapo Mama Nuru, mganga wa kijiji, alizikwa katika kaburi la siri lililofichwa kwenye msitu wa miembe. Zawadi, mjukuu wake aliyekuwa mjini kwa miaka 10, alirudi kwa shida akivaa virago vya maombolezi. Kijiji hakikufanana na kile alichokumbuka. Hewa ilivutia harufu ya kuchukiza ya manemane, na kila usiku sauti za viumbe wasioonekana zilivuma kama upepo wenye maumbo. "Kuna kisirani hapa," alimwambia Mzee Juma, fundi wa meno mwenye macho mekundu kama ya mbuni. Mama Nuru alikuwa na ahadi na roho wa msituni. Sasa amekufa bila kulipa deni. Usiku wa tatu, Zawadi aliamka kwa jasho baridi. Kwenye dirisha la nyumba ya matairi, kivuli cha mwanamke mwenye nywele ndefu za kufana kiliangaza chini ya mwanga wa mwezi. "Nipe kitu chako cha thamani au nitachukua kitu chako kitamu," sauti lililoshikana na upepo lilimpapasa. Kwa hofu, Zawadi alimfuata Mzee Juma hadi kwenye shimo la uganga lililofichwa kwenye bonde la volkeno. Hapo alijifunua siri. Mama Nuru alikuwa ameoa mzimu wa kike kwa ajili ya nguvu za kuponya, lakini alipokataa kumtolea damu ya mjukuu wake wa kwanza, roho huyo alianza kulipiza kisasi. "Lazima utembee kwenye njia ya vizuka," Mzee Juma alimshauri. "Tafuta dawa ya mazao ya mwitu na kuchinja ng'ombe mweupe kama sadaka." Kwa mkuki wa jadi na taa ya mafuta ya ufuta, Zawadi aliingia kwenye msitu wa mizimu ya waliopotea. Miti ilionekana kuvuta pumzi yake na matunda ya mipera yalianguka kwa sauti za kicheko cha kihuni. Ghafla, mwanamke mwenye sura ya chura alimtokea, akimvuta kwenye chemchemi yenye maji ya rangi ya damu. "Unanikaribia, mwana wa Nuru e." Kwa nguvu zote, Zawadi alimwaga dawa ya majani ya mwarobaini na kusoma maneno aliyojifunza kwenye kitabu cha mama yake. Mzimu alipiga mayowe na maji yakaanza kuchemka. Sauti ya Mama Nuru ikasikika, "Zawadi, nipe uchango wako." Ghafla, ng'ombe mweupe aliyefichwa na Mzee Juma alijitokeza kwenye kivuli na Zawadi alipasua shingo yake kwa jembe. Damu ikatiririka kwenye mabomba ya kale na roho ya mzimu ikanyamaza. Lakini kwenye kilele cha ushindi, Zawadi aliona kivuli kipya kwenye dirisha lake, Mzee Juma akiwa na macho mekundu zaidi, akimwambia kwa sauti ya mtu mmoja, "Deni lako sasa ni langu e." Mtazamaji, baada ya kuondoa mzimu, Zawadi hakufurahishwa. Yeye alihisi kuwa kitu kimemgeuka. Mzee Juma alimwangalia kwa macho ya kuvutia, akionyesha kuwa jambo la kuvutia lingelikuja. Usiku wa pili baada ya kifo cha mzimu, Zawadi alishikwa na maumivu ya kichawi. Mwili wake ulitunguka kama umepigwa na mlipuko wa ghafla, na mapumziko yake yalikuwa ya wasiwasi. Sauti za siri zilikuwa zinamwambia jambo la kuvutia. "Deni bado halina mwisho," sauti ya mzimu ilimwarifu. Zawadi alishangaa akifikiri kuwa jambo la kichawi lingelikuja. Je, ulimwengu wa roho ulikuwa umemalizika? Natumaini umefurahia na kujifunza kuhusu simulizi hii. Tafadhali niandikie maoni yako hapo chini kwenye komenti, niambie umependa nini kwenye simulizi hii. Pia kama bado huja subscribe katika chaneli hii, tafadhali fanya hivyo sasa. Pia share video hii na like. Tukutane tena wakati mwingine kwa stori nzuri za kusisimua. Uwe na wakati mwema e.